Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Jeshi la Polisi mkoani hapa jana tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 4 za usiku huko katika maeneo ya daraja la Mto Nduruma, kata ya Baraa, katika halmashauri ya jiji la Arusha, tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kwa kosa la ujambazi wakiwa na silaha mbili za moto ambazo ni bunduki aina ya shotgun ambayo imefutwa namba na kukatwa kitako, pamoja na bastola moja aina ya Chinese ambayo pia namba yake imefutwa. Mafanikio ya tukio hilo yalipatikana baada ya kupata taarifa fiche toka kwa msiri, ambapo alitueleza kwamba kuna majambazi wanne wanatoka katika jiji la Dar es Salaam, lakini kati yao mmoja ametoka Mwanza wilaya Magu na mwingine ametoka Tanga. Baada ya kuweka mtego huo, ambapo tuliambiwa wako katika gari mpya aina ya Crown Toyota, majira ya saa 4 askari wetu waliokuwa wameweka mtego waliona gari hilo linakuja. Wakati gari hilo linakuja kwa mwendo wa kasi, askari wetu shupavu wenye uzalendo wa hali ya juu na weredi walilisimamisha. Gari hilo lilikataa kusimama na likawapita askari wetu kama risasi, kama mshale. Askari wetu waliamua kulifukuza gari hilo, lakini bado ilionekana mwendo wake unataka kuzidi kidogo mwendo wa magari yetu. Ndipo aliamua kutumia risasi, kwa sababu tulikuwa tuna sniper wazuri, walipiga matairi ya nyuma na gari hiyo ikakosa mwelekeo. Baada ya kukosa mwelekeo, gari hiyo ilikwenda ikagonga ukingo wa daraja la Mto Nduruma. Watu hao inawezekana ni wazoefu. Baada tu ya gari yao kugonga ukingo na kusimama, wote wanne walishuka huku wakiwa wameinua mikono juu kuonyesha kwamba wamejisalimisha. Majambazi hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Steven Godfrey mwenye umri wa miaka 32. Huyu ni mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam. Wa pili anaitwa Yunus Hamed, ana umri wa miaka 37. Huyu ametoka Korogwe mkoani Tanga. Wa tatu anaitwa Saidi Hamisi, huyu ni mkazi wa Kariakoo, Dar es Salaam. Wa nne anaitwa Msafiri Yohana, ana umri wa miaka 22. Huyu yeye ni mganga wa kienyeji na ni mkazi wa wilaya Magu toka Mwanza. Watuhumiwa hawa baada ya kuwapekua tuliwakuta wakiwa na zana zifuatazo. Kwanza walikuwa na shotgun moja pamoja na risasi zake 4, tutaonyesha. Tumewakuta na bastola moja
Saba saba.
777 BSJ, na eneo hili ndipo walipogonga kwenye kingo, lakini tairi hizi
Na hii kweli mwendo wake sio wa kitoto.
Crown.
Toyota
Crown au ni Brevis?
Crown.
Mimi nipiga hivyo tunagawana usawa. Kwa ni wasera mimi
ni damu kwa yule aliye
Hatari. Yule nyuma alipona. Alipona PJ. Kwa nyuma.
Na matundu ya risasi haya.
Na matundu ya risasi huku na damu.
Lazima ujiridhishe mambo matatu. Kwanza, lazima mjue adui yako. Pili, lazima ujue ana uzoefu gani katika mambo ya kivita, na tatu, lazima ujue ana silaha aina gani. Sisi jeshi la polisi, kama adui ana silaha aina ya SRR, sisi tutakuja na SMG. Kama anakuja na SMG, sisi tutakuja na light machine gun. Ukija na light machine gun, tutakuja na heavy machine gun. Kama ni heavy machine gun unayo, sisi tutakuja na anti aircraft. Na kama una anti aircraft, sisi tutakuja na RPG. Na kama ukija na RPG, tutakuja na 75 RR. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika tukio hili hatukupata muda wa kujua wana silaha aina gani au wana mbinu kiasi gani. Ni uzalendo pekee uliofanya vijana wetu kuamua kujitosa na kupambana nao. Watuhumiwa hawa tunawashikilia, tunaendelea kuwahoji na wameshakiri kufanya ujambazi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Mwanza pamoja na Tanga. Na aliyewaita kuja Arusha wamemtaja, tunamfuatilia. Ndani ya muda mfupi tutamtia mbaroni. Nitoe wito, na hii naisema kwa haki na kweli kutoka moyoni mwangu. Tulishasema Arusha utaingia, lakini hautatoka, na ukifanikiwa kutoka utatoka ukiwa jivu jivu. Mkuu wa mkoa, karibu.
Ulivyoniambia nimpe nani material. Unajua alizingua. Si boss.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.